La korona.
Na matamshi makali ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwamba hamtambui Rais William Ruto kama kiongozi wa taifa na kuwa hataki handisheki na Rais William Ruto yameendelea kuibua hisia kali, huku Rais Ruto akiwa wa kwanza kumjibu akisema hatafanikiwa kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi zaidi wameendelea kutoa hisia mseto. Aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria sasa akimtaka Rais William Ruto kuwa na kikao cha pamoja na Odinga kutafuta mwafaka wa kitaifa. Lakini je, hatua mpya ya Raila ina madhara yapi kisiasa? Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi.
Baada ya kimya cha takriban mwezi mmoja, kinara wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga Jumatatu aliibuka tena akiwasha moto dhidi ya serikali ya Rais William Ruto.
We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. We as Azimio reject the 2022 election results totally.
Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye.
Hoja za Raila hata hivyo zilipata majibu ya mara moja kutoka kwa Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, Ruto akisema hakuna nafasi ya serikali ya mseto katika mpango wake.
Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake.
Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake.
Aambiwe, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time.
Leo mjadala huo umeendelea kushika kasi, aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria sasa akipendekeza viongozi hao wakuu kuwa na mkutano wa pamoja.
The opposition has said no to reconciliation. The government has said no to reconciliation. You can call it handshake if you wish, for lack of a better term, but it's about coming together, reasoning together as a nation.
Wa Iria anasema viongozi hao wasipopata mwafaka, taifa litapasuka katikati.
We are calling upon them to work us into a unified nation. If they don't do that, then we shall resist both of them.
Wachanganuzi wa kisiasa sasa wanahoji hatua ya Raila imewaweka wafuasi wake kwenye njia panda.
The manner in which you actually do that about turn should not be an immediate turn. It should actually be gradual if you actually need to do that about turn. Because eventually then it leaves your supporters in a very bad position.
From his